Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada Bi Maureen ambaye tayari amejituma SMS hapa akieleza vile alikuwa second wife
Please enter your complete PIN number.
kwa jamaa fulani ambaye sasa hivi angependa warudiane licha ya kwamba tayari walikuwa wameachana ama wamedivorce. Kwa hivyo anasema eti mzee bado anampenda na yeye pia bado anampenda, kwa hivyo angependa waweze kurudiana.
Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of days, my
Hello, Maureen, habari gani?
Hello. Salama sana.
Ni Gidi hapa kutoka Radio Jambo. Sasa unasema eti ulikuwa umeolewa na huyu ndugu kwa miaka 7
Yeah. Yeah.
lakini ulikuwa second wife.
Nilikuwa sa second wife but kuna mzozano kati yangu na watu wa boma juu huyu bwana alikuwa amenipenda tu sana. Sasa ikapata huyu first wife. First wife naye akatoka kidogo kwenda si unajua yeye hawakuwa wanaelewana na bwana sana. Sasa huyu bwana Mjaluo akawa amenipenda sana, ananifanyia kila kitu. Sasa watu wa boma wakaingilia kati juu huyu first wife alikuwa na watoto sita, but alikuwa ni mtu wa kusumbua, sio kukaa kwa ndoa. Ya sasa huyu bwana akanichukua tu kama bibi yake, tumeishi naye for 7 good years. Nikazaa naye watoto wawili, but kuna wenye walikufanga mwanzo mwanzo wawili tena. Na sasa zenye ilikuwa tu imefika process yenye tunataka kuishi kabisa tujengewe, na ikapata watu wa boma wameingilia kati. Unajua kuna visirani ilikuwa hata sijui nini ili happen. Sasa mashemeji wakaingilia wakasema wanipe fare nirudi kwetu Butere. Sasa unaona hata mimi nikakuwa complicated na watoto walikuwa wachanga. But huyu bwana huwa na communicate naye, ananiambianga tu story ati ananipenda mimi ni bibi yake, sijui ananipenda how na sijui na, anisupport hata chochote kwa hawa watoto. Hawa watoto nafaa kwenda shule saa hii.
Sasa wewe mwanadada
Yes.
umeleta hii patanisho ili huyu jamaa ashughulikie watoto ama umeleta hii patanisho ili mrudiane na huyu jamaa? Kwa sababu sijaelewa. Sasa hivi kwa SMS umeandika eti bado anakupenda na mnapendana na mmependa mrudiane, lakini sasa unaniambia ati ashughulikii watoto na ndio maana labda umeleta hii patanisho.
Au nilileta patanisho kuwa anasemanga anataka turudiane, na huwa sioni akibadili mind aniambie anajipanga aje. Sasa hiyo ndio kitu inanisumbua, ndio maana nikasema mnaweza nisaidia vipi hapo?
Wewe mwenyewe nao unahisi vipi?
Eh?
Wewe mwenyewe unahisi vipi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kama baba watoto ningemrudia, manake sikupenda kuhangaika kwa bwana mwingine, manake hii dunia hakuna bwana mzuri na mbaya.
Kwa hivyo wewe unataka kurudiana na yeye.
Nilikuwa nataka turudiane, kama tunaweza lea watoto ni sawa.
Okay. Haya, basi shikilia hapo kidogo nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana.
Yeah.
Lakini mmekuwa ukiongea?
Tumekuwa tunaongea naye.
Na huyu mke wako wa kwanza bado yuko pale kwa ile boma?
Bado yuko tangu ajengewe, yuko tu,
Na wewe wakati ulikuwa kwa hiyo boma mlikuwa mnaelewana na huyo mke wa kwanza?
hatukuwa tunapatana.
Hamkuwa mnapatana?
Yeah.
Okay, na unasema watu wa familia nao walikuwa wanaegemea upande wa huyu mke wa kwanza.
Walikuwa wameegemea upande wa mke wa kwanza juu ya watoto, waliona watoto wanahangaika na ni wengi. Yeah.
Okay. Haya, wacha tupigie huyo jamaa tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa poa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu tumtafute huyo ndugu. Haya, kwa sasa ningependa kumtafuta huyu ndugu Bwana Josiah, kwa sababu mwanadada anasema angependa kurudiana na yeye licha kwamba familia
Please enter your complete PIN number.
haikuwa inampenda pale, na jamaa pia anasema eti bado anampenda na tayari ako na mke mwingine. Hii ni complicated ya kuambia, na yule mke wa kwanza bado yuko kwa ile boma. Sasa sijui wacha tusikie anasemaje.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo inamaanisha hiyo simu imekatwa ama nini?
Please enter the number you wish to call.
Acha nijaribu tena. Josiah, ikiwa unatupata tafadhali, shika simu yetu.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa kuna jambo lolote ambalo labda linakusumbua ama labda hutaki kurudiana na huyu mwanadada, unaweza mwambia, kwa sababu yeye anasema angependa mrudiane. Hello Bwana Josiah.
Mm.
Habari ya leo ndugu yangu.
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo,
Mm.
Hello.
na kuna mwanadada fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Mm.
Yes.
akisema kwamba ni mke wako wa pili, lakini alienda kwao.
Mm.
Sasa naomba tumpatie nafasi muweze kurudiana.
Mhm.
Sasa sijui kama itawezekana. Anaitwa Maureen.
Mm.
Unamfahamu eh?
Namfahamu.
Ametutumia SMS hapa anasema nahisi kama mnaweza rudiana.
Mm.
Hata yuko hapa kwa line. Maureen, ongea na mzee.
Yes.
Hello.
Yes, hello.
Yeah. Hello.
Mambo.
Fiti fiti.
Hello.
Hello, nakusikia.
Oh, unanipata?
Nakupata.
Mimi ndio nilikuwa nimetuma text hapo nikitaka venye ninaweza saidika ili turudiane kwa sababu ni miaka na miaka karibu almost 3 years nikwambia nimeteseka na watoto, na sasa imefika time yenye nilitaka nione kama tunaweza rudiana, na tena kama ni vigumu sasa nikuwe na okay, kama naweza pata mwingine anaweza nisaidia na hawa watoto.
Mm. Sasa ni vile tulishaongea awali kwamba kuna vile nilishakwambia vile iko
Yeah.
nikakwambia haina shida, wewe ulikuwa bibi yangu na bado wewe ni bibi yangu, bado tunaweza tukaishi tu.
Na about unajua huwa sielewangi kwa hii ndoa yetu.
Eti
Mimi ni kama bibi yako ama rafiki tu. Unajua sikuelewangi nani Georges. Mimi ni bibi yako ama si bibi yako, juu hata nikirudiana sielewi kama au watani appreciate watu wa boma, manake wanakuwa ni kama wananidharau.
sasa
Yaani tunafanya vitu ni kama kwa kujificha ficha.
hakuna kujificha. Unajua mwanamke ukishaoa na uzae naye watoto wawili, huyo ni bibi yako. Unajua tumeishi miaka ngapi? Hata kama tulikosana, tumeishi miaka 2, miaka mingi mpaka tumezaa watoto almost wanne, wawili walirudi. Sasa hata kama tulikosana na bado uko huko nyumbani, I still have hope
Haya.
kwamba bado tutaishi.
Okay, Bwana Josiah.
Yes,
Unajua sikuelewi. Huyu unasema alikuwa mke wako ama alikuwa mpango wako wa kando?
alikuwa bibi yangu, nimeishi naye miaka mingi. Kando hizi zaa nao watoto hivyo.
Umeishi naye kwa boma.
Tulikuwa tumepangisha, sikuwa nimeshamjengea nyumbani.
Na nyumbani ulikuwa na mke mwingine, wewe mke wa kwanza.
Mke wa kwanza alikuwa, lakini alienda. Sasa tukaishi na yeye miaka mingi sana kama mke huyo mwingine hayuko. Sasa aliposikia nataka kumjengea huyu, akakimbia akarudi. Sasa akafanya akafuruga mambo yetu na huyu mke mdogo. Huyu mke mdogo akaenda.
Oh, huyu mke wa kwanza alirudi, alafu huyu ndio huyu sasa pia kaenda tena.
Ule alifuruga maneno vile tulikuwa tunaishi, akakuja na vituko, mara kesi kwa sijui kwa watu then right, mara ananipeleka polisi. Sasa nikachanganyikiwa.
Sasa huyu mdogo naye
Kwa vile huyu anasema anataka kurudi, anateseka na watoto, hujakuwa ukishughulikia watoto na anataka kurudi, utakuwa na uwezo wa kushughulikia mabibi wawili?
Hiyo naweza. Hiyo kidogo nitakuwa napata, watakuwa tunaona vile tuna survive na
Na huyo bibi wa kwanza atakubali huyu bibi wa pili?
hata kama hatakubali, mimi ndio bwana, mimi ndio the head.
Mimi ndio, wewe ndio utaamua.
Mimi ndio the head.
Haya, kama ni hivyo basi hamna shida. Bi huyu mwanadada wetu nani? Maureen.
Yes.
Sasa mzee anasema yeye yuko tayari wewe kurudi kwa boma, kwa hivyo sijui kama umeridhika ama bado kuna maneno mengine.
Sijaridhika manake kwa boma hamna nyumba na bado waliniambia hana pesa, ni hela vizuri ya kukodisha nyumba. Sasa sielewi ni muda gani, manake huo uniambia tu hivyo kila wakati, simuelewangi.
Okay, mimi nataka kumalizia patanisho, kwa hivyo nafikiri kwamba hayo ni maneno ambayo sasa mnaweza ongea baada ya nyinyi kupatana.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nani amekata simu?
Sijakata.
Oh, ni msichana.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh, okay, ni Maureen, simu yake imekatika. Sijui kama imekatika ama amekata. Lakini umesikia swali ambayo ameuliza hapo Bwana Josiah.
Nimesikia.
Kwa hivyo utafanyaje sasa?
Unajua hata jana tuliongea na yeye, jana hata alinipigia simu tukaongea. Sasa aliniambia anataka nione vile anaweza rudi huku. Sasa nipange vile naweza enda huko nyumbani kwao. Nione vile naweza enda pale niongee na mama niwaombee msamaha arudi, hata kama bado atapangisha kwa hii senta yetu hii, kama najipanga vile namjengea nyumba huko nyumbani. Hivyo ndio jana tuliongea na yeye.
Okay, kwa hivyo tayari mlikuwa mshakubaliana eh?
Jana tuliongea na jana alinipigia yeye ndiye alinipigia.
Lakini vile anaongea ni kama kuelewi, kwa sababu anasema ni kama sijui ulimwambia sijui una pesa nini eh?
Although kuna wakati nilipanga naenda huko nyumbani, alikuwa ananihitaji huko, lakini sasa hela ndio ilinipiga chenga kidogo. So nilimwambia kwamba kabla ifike Januari, hapa katikati before Januari nitaona vile alikuwa anataka niende huko nyumbani at least.
Okay. Kwa hivyo tuache kwamba tumalize kwamba wewe tayari uko na mipangilio ya kuweza kwenda kwao, kisha baadaye umkombolee nyumba, alafu kisha baadaye umjengee. Kwa hivyo tayari umetayarisha mipango yako eh?
Hivyo ndio nilikuwa nimesha amua.
Haya, kama ni hivyo ni sawa, wacha nipatie na jambo akaweza kutoa ushauri hata zaidi eh?
Ni sawa.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Okay, hawa ni kama tayari walikuwa shazungumza, sijui mwanadada alikuwa analeta patanisho ya nini tena na tayari umeongea. Kwa hivyo jamaa anasema yeye ako na mipango yake, watajua atapanga panga aende kwao na waweze kumalizia hao mengine. Kwa hivyo ikiwa ungependa kuzungumzia hiyo patanisho, uweza kutoa sauti yako, waweza kuizungumzia baadaye mwendo wa saa 3 pale. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na jambo.